Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Mimi nije kwenye eneo la kuoa.
Naam.
Shekhe amesema ukiwa na uwezo.
Naam.
Sasa kuna vijana wanaoa mke mmoja, lakini shughuli anaifanya mle ndani mke anashindwa kuhimili shughuli za yule bwana, hammalizie hamu yake. Hiyo moja.
Tayib.
Ya pili, tulipata masikio sio wasomaji zama hizo. Bwana mmoja alikuwa maskini akawa na mke mmoja, lakini akaenda kwa Rasuli kumwambia, bwana, mimi maisha yangu magumu. Akamwambia ongeza, mpaka alipofikia mke wa nne kwa hali hiyo hiyo, lakini matokeo yake yakawa matokeo ni mazuri. Sasa hii hekima ya sisi hatuwezi kuoa wake wanne kwa sababu ya au dini au uwezo. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Barakatuh. Tayib. Kama itakuwa nimefahamu vizuri, yani mtu ameoa lakini yule mkewe hamtoshelezi. Kiufupi ni kama hivyo, yani bwana mume yule hapati hamu ya yule mwanamke, afiki ile hamu yake. Sasa inaruhusika yule bwana kuongeza kwa sababu ile hali ndio ipo. Kwanza naona ni jambo ambalo taswira yake sijui niendelee kuuliza au vipi, maana taswira kwamba atoshelezi. Sasa atoshelezi kwa maana tendo halitendeki kabisa au linatendeka lakini inakuwa juu juu tu au ni vipi? Kwa hali zote, kwa falsafa ya kulijibia jambo kama hili kwamba wanatakiwa kulalamika atoshelezeki ni mwanamke.
Yaani kwamba yule mwanamke nguvu, yani yule mwanamume kamzidi nguvu yule mwanamke.
Aha, sawa. Akhi Abdallah kaniwekea vizuri kwamba ni kwamba yani mwanaume ana nguvu zaidi kuliko mwanamke. Tayib, sawa. Sasa hapo nimeelewa vizuri na jawabu litakuwa jepesi. Ikiwa ni hivyo na mke mwenyewe ana realize kwamba hatoshelezi, mumewe yuko zaidi, mume hakatazwi kuoa, lakini lazima tumwambie kwamba huyu mume na yeye mara nyingi wanaokuwa hawatoshelezeki ni wanawake, si wanaume, kwa sababu sisi hisia zetu zote ziko katika kutoka mbegu ya manii, hakuna kingine. Tofauti wanawake walivyoumbwa, matamanio yao ni mengi, kama wanachuoni wa jinsia wanatuambia 99, sisi yetu ni moja tu. Sasa wale mke anaweza kustarehe na mwanamume kwa kumwangalia, kwa kumshika, yani hivyo, lakini sisi mwisho kabisa kusudio kubwa na testi kubwa tunaoipata ni pale anapotoka mbegu za uzazi, anapotoka manii. Sasa na mbegu za uzazi wewe huna uwezo, lakini na mkeo pia hajakuwa na nguvu ya kutosheleza. Huyo mkeo ndio njia nyingi za kufanya ili wewe utoshelezeke, sababu anaweza akatumia kaifia nyingine kama mikono yake, kama ni mradi wewe utoshelezeke. Tusiweke mentality kwamba kutoshelezeka lazima ile kuingia katika farji. Kuna njia nyingi kwamba za kumfanya mume atoshelezeke, lakini mwanamke hana njia ya kumfanya atoshelezeke isipokuwa mwanamume awe na stability ya kufanya mke aweze kumwaga mbegu zake za uzazi kabla ya mume. Ikiwa mume anayo capacity hiyo, basi mke yoyote atafurahia ndoa yake hiyo na ataona mumewe ni bora zaidi. Lakini wengi wanashikwa ni maradhi, wanaume hawezi kuwa na nguvu kama hiyo. Mara nyingi mara moja wanakuwa wepesi wa kutangulia wao, hata kile kwenye mudaaba na mulaaba, mara nyingi wanaume wanakuwa wepesi wa kutangulia wao. Ndio maana nikasema swali hili linakuwa kidogo lina ugumu kwa mwanaume kwamba ndio yeye hatoshelezeki. Inawezekana tu bado ile jambo la jinsia hajalielewa vizuri, ndio maana ameweka haraka haraka kwamba hatoshelezeki, lazima nipate mwanamke mwingine ambaye labda mwenye kwenda zaidi ya masaa mengi, wakati yeye kumbe ndio mwalimu anaweza akajitosheleza bila yule mwanamke kupata hisia yoyote. Na ikiwa kwamba hakuna Budi kufanya hivyo, basi ulifanye kwa hikma, kwa sababu kama yule ni maumbile hawezi kutoshelezea wewe, kosa limeanzia kwako wewe mwenyewe. Ndio maana Mtume akasema ikhtaru linutafikum, chagueni kwa kuweka mbegu zenu za uzazi, kwa maana kwamba mke unamwangalia huyu anaendana na mimi au haendani na mimi, sio mujaradi tu kwamba hata ndio maana mara nyingi tunaambiwa wazee watuchagulie wake, kwa sababu wazee wanakuwa wanaangalia vitu kama hivyo, wana elimu zao, akiangalia pua ya mwanamke, akiangalia vidole vya mwanamke, akiangalia viganja vya mwanamke. Hii elimu sasa hivi ya kusoma viungo imekufa, imebakia sana kwa watu wa security, lakini zamani ilikuwa ni elimu ya kawaida. Hata mashehe wenyewe wachache wanazijua elimu kama hizo, akina sie hatuzijui. Lakini anta kitabun tuqra, wewe ni kitabu unasoma, tukikuona tunajua huyu ana shida hii ya hii, ana raha hii hii, yani kwa ile maumbile yako ulivyo alivyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu, tunajulikana. Sasa ilikuwa toka mwanzo ujue mke huyu nikioa mimi na tatizo, kwa sababu haendani na mimi, haendani. Lakini sasa ushafanya ndoa, inabidi tumike hizo hekima sasa, uende naye kwa utaratibu. Kama ukiona akikubali jambo la kuweza, unamweleza, alikubali, unafanya kwa siri pembeni. Na wewe kama huna uwezo, Mwenyezi Mungu atakutolea njia. Unajua kitu kimoja lazima tujijengee sisi waumini, kila kitu mpelekee Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, wewe unajua mimi nguvu zangu ulivyoniumba na huyu mke wangu yuko dhaifu, basi nitolee njia, atakuletea uwezo. Naweza kutokea mambo ya mapesa zake huko, mambo yakawa sahali, ukawa wewe umeshasitirika nini, sio mujarrad kwamba huyu bwana mimi simuwezi, anitoshelezi, basi wewe haraka haraka tena uanze kuhangaika na nini. Tafuta updating kwamba ujue huyu nitajitosheleza vipi, hasa kwa wanaume. Sisi ndio walimu wa lile jambo, inabidi tujue tunakwenda vipi ili jambo likae vizuri. Swali la pili akasema kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kwamba alikuja mtu kwake anataka, hali zake duni, akamwambia oe. Alikuwa mke wa pili, hali ikawa duni zaidi, ikaja watatu zaidi, wa nne ndio ikawa wepesi. Kwanza hadithi haiko katika siha, haiko katika usahihi, lakini tukichukulia maana labda ndio hadithi hiyo imesihi, tukichukulia maana yake tunasema kwamba kuna vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya khususiyati, ni vitu vya kuhusisha mtu fulani na mwingine avi-apply. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamjibu mtu kuangalia na situation yake. Anaweza kuja kwambia bwana, wewe mchana Ramadhani unaweza kumshumu, na yule akasema wewe usimshumu mkeo mchana Ramadhani. Anaangalia ile ahwali za watu walikuwa wakimjia. Hata yule ambaye alifanya kosa la kumwingilia mkewe mchana Ramadhani, sheria haikubali kwamba usitoe kafara, lakini alikwenda mpaka kafara akala mwenyewe, yani ile kafara yenyewe akala yeye mwenyewe ambayo alifanya. Sasa hii huwezi ukasema kwamba hii ita apply kwa wote. Maana bwana aliambiwa atoe kafara, hana uwezo, akapewa tena na Mtume akatoe walau afute ile kafara, akasema basi yeye ndio maskini kwa basi ndio kwamba wewe kala wewe hizo tende, ile kafara yenyewe ikabidi akalilisha yeye mwenyewe. Sasa hizi nazo ni hali maalum au hususi kwa watu maalum. Kwa hiyo huwezi uka-apply sehemu zote, kwa sababu sahihi kwamba unapokuwa una matatizo, njia nzuri kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tunajua ndoa ni sehemu ya kurba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una matatizo, una shida, unaweza kujikurubisha. Na Mtume sasa nini, Mtume sasa akatuambia watu watatu wako katika kafara ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Watu watatu, mmoja wapo ni nani? Anayeoa kwa ajili ya kujihifadhi na zina. Anayeoa kwa ajili ya kujihifadhi na Mwenyezi Mungu, hata akiwa ni fakiri atamsaidia katika maisha yake. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'an pia akatuambia wale wenye uwezo wawaozeshe wasiokuwa na uwezo, wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli. Wale ambao wana uwezo na wasione dhiki au taabu kuwaozesha wasiokuwa na uwezo, kusema sasa nikishamwozesha yule itakuwa deni kwangu, kila siku nimlishe mimi chakula. Mwenyezi Mungu atamtolea tolea njia, lakini usiwache watu wakaishi ubachela au wakaishi wanafanya hali ya uchafu wa zinaa. Mwenyezi Mungu atawatolea njia kwa sababu hii ni katika. Sasa kwa ajili ya hilo ndio ukaona kwamba Yule pia alipewa sababu kama hizo kwamba kama hali ngumu aoe, awe ngumu aoe, ngumu aoe, lakini sio kwamba hili ina apply kwa watu wote, kwa sababu sisi wenyewe si watu wa kutahamuli na si watu wa subira. Huyo mke alikuwa anaambiwa kipindi hicho aolewe hata mume hana kitu, sio mke wa sasa hivi utaosema kwamba aolewe hata mume hana kitu. Wewe una kitu tu unayumba, anaangalia mwenye kitu zaidi ni nani? Wanawake zetu wa sasa hivi, yaani wewe unacho kitu lakini anaangalia mwenye kitu zaidi, hajui kwamba ile ndoa ni ibada au stara, amestirika, hawako hivyo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba hii itafaa kwa wakati wetu. Hii inaitwa hususia an-Nabii sallallahu alaihi wasallam kwa watu ambao walikuwa ameishi nao, waliohusisha jambo kama hili, na maulama wakasema haliwezi kuapply kila sehemu. Ndoa ni ibada, lakini tuiendeeni kwa njia ambayo fanisi. Hujaambiwa kwamba njia tu kuongeza mke tu, na kufunga pia ipo. Fa innahu lahu wija, ukifunga unapunguza ile nguvu yako. Wewe una matamanio mengi, basi jitahidi kufunga funga sunna za sunna hizi, matamanio kidogo yatapungua. Yule mke ambaye unaona kidogo haendi sawa, atakuwa amekutosheleza na kitu chochote. Tumuelekeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, atatutolea njia ili maisha yetu yaende vizuri. Hapa ndo uwanja wa kucheza hesabu, tutaenda kuipata siku ya Kiyama. Kwa hiyo tuwe makini sana. Mara nyingine jambo la kheri lakini linakupeleka kwenye shari, mara nyingine jambo la shari lakini linakupeleka katika kheri. Allahu Ta'ala a'lam.